Awali ya yote nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru sana watendaji wote wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pia wadau wetu na mashirikisho ya vyama mbalimbali, masuala ya utamaduni, sanaa na michezo. Lakini hivi sasa tumeshuhudia timu zetu zikifuzu mashindano robo fainali, nusu fainali, na kama tulivyoona Yanga tayari wamefuzu nusu fainali, sasa tunakwenda kwenye mashindano ya fainali. Hii ni heshima kubwa kwa taifa. Kwa kweli tunawapongeza sana uongozi wa Yanga, lakini pia wachezaji wenyewe na wenyewe wako vizuri sana. Sisi kama wizara, kwa mujibu wa sera ya michezo, jukumu letu ni kuendeleza masuala yote ya michezo, ni kukuza vipaji na kuendelea kulitambulisha taifa letu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kimataifa kupitia masuala haya ya michezo, sanaa na utamaduni. Kwa hiyo sisi kama wizara tuna mkakati imara kabisa kabambe wa kushirikiana na timu zetu hizi ambazo zinafanya vizuri kabisa, kwa sababu hii ni heshima ya taifa. Kwa hiyo kupitia baraza letu la michezo Tanzania tutahakikisha tunaendelea kuwa bega kwa bega. Tayari tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kama Mheshimiwa Rais alivyosema, goli moja hivi sasa ni milioni 10, na tunamlipia kocha wetu wa timu ya taifa kutokana na bajeti ya serikali, Bwana Adel. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa mikakati ambayo tunayo. Kwa hiyo tutakuwa bega kwa bega kupitia baraza letu la michezo, lakini pia tuko pamoja na Tanzania Football Federation TFF. Na sio hilo tu, nitumie nafasi hii kusema kwamba Tanzania, Kenya na Uganda tunakwenda kusubmit maombi, kuwasilisha maombi ya kutaka mashindano ya Afcon 2027 yaje yafanyike Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo tuna submit joint bid, tunaita pamoja bid. Hii ni miongoni mwa mikakati ambayo tunayo, na tuna mpango mawaziri wa nchi hizi tatu wa michezo. Deadline ya kusubmit hiyo bid ni tarehe 23 mwezi huu wa 5. Tayari jana tulikuwa na vikao na mawaziri wenzangu wa Uganda na wa Kenya kusema kwamba sasa nchi zetu hizi ambazo ziko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki tuweze kuhost mashindano haya, maana mashindano haya unahitaji viwanja vya kutosha visivyopungua 8, unahitaji mahoteli mazuri ya kufikia wachezaji wageni za 5 star. Na sisi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari tuna viwanja. Zanzibar tutatumia Benjamin Mkapa, Uhuru tutatumia, na viwanja vingine vyote kwa ajili ya mazoezi. Tutatumia viwanja vya Kenya na Uganda, lazima tuwe pamoja. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza Yanga na niseme tu kwamba tunavyoelekea mashindano ya fainali, sisi Wizara Utamaduni, Sanaa na Michezo tutakuwa pamoja kuhakikisha kwamba tunashinda. Tumehakikisha tunapeleka vijana wengi kule Afrika Kusini na wamekwenda kwa barabara. Hizi ni jitihada za Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo hii unaweza kutoka Dar es Salaam mpaka Afrika Kusini kwa barabara, kwa basi, vizuri kabisa wamekwenda kushangilia, na hao ni wachezaji namba 12 na wameshangilia na kufanikiwa. Tumemaliza kufuzu nusu fainali.
Labda Mheshimiwa Waziri, labda kuna wadau wanajiuliza swali kwamba kama mnatuma bidi ya kuweza kushirikiana na nchi nyingine kama Kenya na Uganda kwa ajili ya kuandaa mashindano ya Afrika, Mtanzania wa kawaida anajiuliza fainali itachezewa wapi sasa? Itachezewa Tanzania au itachezewa Kenya au Uganda?
Kimsingi kilichopo mbele yetu sasa hivi kwanza ni kushinda hiyo bid. Tukishafanikiwa kushinda hiyo bid, na sisi tumeomba kama nchi tatu kuhost mashindano ya Afcon. Kwa hiyo tukishapata tunajipanga tunaanzia wapi kwenda wapi, lakini kikubwa tu ni kwamba nchi zote zinakwenda kunufaika. Mashindano haya ya Afcon yanaleta wachezaji wengi, mahoteli, uchumi unaongezeka, ndege zinatumika, wenye kufanya shughuli za kilimo, vyakula vitahitajika, magari, security, kila kitu. Kwa hiyo hapa sote tutanufaika. Kwa hiyo Masuala ya wapi itafanyika fainali na mengine ni mambo ambayo baada ya kushinda bid sasa, hayo ni mambo ambayo kimsingi yanajadilika. Hapo kunakuwa kuna vigezo kwamba ni uwanja upi unaofuzu, unaokidhi, na sisi tutakuwa tayari tumeshatoka katika renovation ya uwanja wetu wa Benjamin Mkapa, tunaingia kwenye renovation. Kwa hiyo hayo yote ni mambo mazuri kabisa ambayo kimsingi baada ya kushinda bid tutaweka utaratibu mzuri kabisa namna gani tuenende. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kusema tu kwamba tunaipongeza timu yetu ambayo kwa kweli imefuzu nusu fainali. Sasa tunakwenda kwenye mashindano ya fainali, na wizara kupitia baraza letu la michezo nchini tutakuwa bega kwa bega kutoa sapoti zote, ushirikiano wote kuhakikisha kwamba kombe hili tunakwenda kulichukua safari hii Tanzania.
Labda kama ambavyo serikali imetoa sapoti kwa mashabiki kwenda South Africa, tutegemee hivyo hivyo kwenye mchezo wa fainali kwamba sapoti itatoka kutoka Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo.
Kimsingi swala la kutoa sapoti ni wajibu wetu. Mtakumbuka wakati wa mashindano ya Taifa Stars tulisema kwamba watu waingie kule uwanjani na tiketi zilinunuliwa uwanja mzima. Makampuni mbalimbali yalinunua tiketi, washiriki na wadau mbalimbali. Mwisho wa siku ikaonekana watu wote, capacity ya Benjamin Mkapa sio chini ya 60,000. Lakini watu walinunua tiketi kwa wingi, tukianzia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu na wadau mbalimbali wa vilabu walinunua tiketi. Matokeo yake wananchi kimsingi waliingia kwa tiketi ambazo zilikuwa zimetolewa ufadhili na wadau mbalimbali. Kwa hiyo tunavyoelekea mashindano ya fainali, sisi tuahidi ushirikiano wa hali ya juu ili kufanikiwa mashindano haya na hatimaye timu yetu ambayo imefuzu nusu fainali ikiingia fainali iwe mshindi kwa maslahi ya taifa, na tuko bega kwa bega kuhakikisha kwamba hili ni jukumu letu sote.
Tutegemee kuona sasa serikali ikifanya kama ilivyofanya kwa Taifa Stars kugharamia tiketi hizi kwa ajili ya watu kuingia uwanjani free kwenye mchezo huu wa.
Kimsingi mikakati iko mingi, tumejipanga vizuri kabisa na mikakati iko mingi na tutahakikisha tunaitekeleza, tunaifanyia kazi. Kikubwa hapa ni ushindi, na timu yetu ikishinda manake ni nchi imeshinda. Asanteni sana. Asante sana.